E bwana, inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel, Malaika Cute pamoja na Ricardo Momo. Sasa tunafahamu Aunty Ezekiel pamoja na Malaika ni watu ambao ni ma best friend. Ni watu ambao wanasapotiana sana na toka ile siku ambapo Malaika Ricardo Momo ameweza kufanya interview kuzungumza kuhusu ndoa yao na Malaika kwamba bwana ndoa imevunjika na Malaika sivyo yuko na business zake, yuko na mambo yake. Pia Ricardo Momo anasema na jamani, na mimi msinihusishe na lolote kuhusu yule mwanamke kwa sababu sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake. Tukaona Malaika akaja akakomenti, akaweka posti kwenye akaunti yake Instagram, alafu kwenye caption akaandika kwamba ukiwa hauna pesa kila mwanamke mzuri utamuona ni malaya. Kwa sababu watu wengi walianza kumtukana kwamba yule mwanamke bwana ni mdangaji, malaya, sijui nini, uzuri wake unamzuzua. Sasa Aunty Ezekiel tukaja tukamwona kwenye comment section akaja akaweka emoji na kupenda sana no matter what. Kwamba bwana hata kama Ricardo Momo akikuacha mkaachana ndoa yenu kavunjika, lakini mimi bado nitazidi kukupenda sana Malaika. Sasa leo pia baada ya Malaika kuwa ameposti picha zake kwenye akaunti yake Instagram katika muonekano mzuri kweli kweli na kusema kwamba nimeachwa staki tena maswali. Nimeachwa staki tena maswali. Akaweka emoji ya kimwanamke hapa kikiwa kinafurahi kinacheza, lakini pia akaweka emoji ya master star. Aunty Ezekiel bwana hakusita kuja kusupport pia hiki ambacho Malaika ameweza kukiandika kwamba bwana ameachwa, so hataki tena kuulizwa maswali kuhusu Ricardo Momo, mara sijui vipi kweli umeachika au hujaachika, mara sijui nini, mara sijui nini, mara sijui nini. So Malaika ameweza kusema kwamba jamani, nimeachwa sitaki tena maswali. Lakini pia Ricardo Momo naye alisema kwamba Malaika ndo kamwacha. Kwa hawa bado labda bado anajitamani kwa sababu kila mmoja hataki kusema kwamba yeye ndo kamwacha mwenzake. Kila mmoja anasema fulani ndo kaniacha, mwingine anasema mimi fulani ndo kaniacha. Sasa Aunty Ezekiel amekuja hapa kwenye comment na kusema kwamba kwa hiyo unamaanisha jimbo liko wazi? Wewe sema tu nitakubali. So hapa Aunty Ezekiel pia ameweza kumalizia kwa sababu huu ni wimbo wa kwake Rayvanny, amemshirikisha Diamond Platnumz Nitongoze. So Malaika baada ya kusema nimeachwa sitaki tena maswali, maana yake Aunty Ezekiel akasema kwamba jimbo lipo wazi, sema nitakubali. Noma sana. Malaika akaja akamjibu Aunty Ezekiel kwa kuweka emoji za kucheka na kuziba uso. Huyu hapa akaja akasema Malaika wewe ni gegedu. Wewe ni gegedu. Eti wewe ni gegedu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwa hiyo jimbo liko wazi. Huyu akaja akasema kweli kabisa umeiacha ndoa yako kisa unataka uwe huru ufanye umalaya. Do. Anasema kuwa na kalio kubwa sio akili. Kwa sababu kwamba jamani, sasa huyo mwanaume anayekuacha mwanamke kama wewe anatafuta mwanamke yupi katika dunia hii? Ama ndo misemo imewekwa ili tu improve kwamba utaona thamani yake akiwa sio wako tena. Lo, shenzi kabisa huyo aliyekuacha, hana akili. Huyu mwingine akaja akasema ngoja nikauze kaburi la mzee wangu nije nichukue chimbo. Huyu akaja akasema mzee wa kudere kwa kweli hapa asingeweza, sidhani kama ana leseni ya magari makubwa hivi. Huyu akaja akasema kwamba utafikiri haujaumbwa umeshushwa tu duniani. Huyu akaja akasema jimbo lipo wazi na kupenda mno, kwa sababu kwamba kama Malaika kaachwa mimi ni nani nisiachike. Huyu akaja akasema kwamba mzee wa kudele anakuachaje pisi kali kama wewe. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema jimbo liko wazi, najua bosi anaomba nisipige sana campaign. Naomba niingie mazima mimi siku yangu walai. Utafurahia mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba twende beach tukale upepo wa bahari. Huyu mwingine akaja akasema Nando uko beach unakula upepo wa bahari sio? Kwa sababu anasema nimeachwa staki tena maswali. So watu wanaongezea kwamba niko beach nakula upepo wa bahari.
Na mwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sema nitakubali. Huyu mwingine pia akaja akasema du, huyu alokuacha kapimwa akili, atakuwa sio mzima kichwani. Kwa sababu kwamba huwezi kuja kupata mwanaume kama Momo maisha yako yote, penzi la kweli utalisikia kwa wenzio. Wewe kila mwanaume atakutumia then atakuacha, atakufanya kama starehe then bye bye. Mwingine akaja akasema umeachwa lakini bado unaumia na kwamba umeachwa lakini bado anaumia na kukutamani kila akiangalia picha zako, make sio kwa mtrako huo na shape huo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona yeye anasema eti ndo umemwacha, hutaki hata akupigie simu. Mke wa mtu ndo mtamu, ukiwa single ukawa wa kila mtu ndo utajua. Mwingine akaja akasema kwamba nenda bichi ukapata upepo wa bahari kama umeachwa. Kwa sababu kwamba dem la kwenda ushakula ugali na dagaa na kamlenda kako kaliko changanywa na majani ya maboga, alafu umekunywa maji mengi, alafu kuna kamziki fulani hivi huku unapeleka moto kishua. Anasema nikimgeuza geuza tu taratibu unamshika kiuno hako kaliko kwamba unashika kakiuno hako kaliko jinyonga. Anasema kwamba hii dunia sio yetu, hatuna hela, tutafanya nini sasa? Anasema duniani ni bora tufe tu. Do, huyu amefikiria mbali sana. Mwingine akaja akasema Ricardo Momo aling'ang'ania zigo asivi limemuumiza utosi, mwisho kwamba Ricardo Momo aling'ang'ania zigo limemuumiza utosi, mwisho limemshinda, kaamua kulitua, akacheka. Mwingine pia akaja akasema kwamba no, tena akarudia comment, anasema dem la kwenda ushakula ugali dagaa na kamlenda kako kalikochanganywa na majani ya maboga, alafu umekunywa maji mengi sana, alafu kuna kamziki fulani hivi huku unapeleka moto kishua, ni kumgeuza tu taratibu, unashika kakiuno hako kaliko jinyonga. Hii dunia sio yetu, hatuna hela tu, tutafanya nini sasa? Duniani bora tufe. Mwingine pia akaja akasema jimbo lipo wazi, lazima nije nikuoe. Huyu akaja akasema mtoto mzuri alafu na haya bwana, una mkalio mmoja mtamu sana. Huyu akaja akasema kwamba uko mzuri, you need someone rich to take care. Okay, wanawake wazuri wote wanatakiwa kuwa na matajiri. Sasa maskini inakuwaje jamani? Sababu sisi pia tunataka wanawake wazuri. Hakuna mtu ambaye hataki mwanamke mzuri katika hii dunia, au sio? Kwa sababu kumira dada we, ila dada wewe unajua hujaachwa. We ndo umemwacha shehe. Anasema shehe na vitu kama hivi wapi na wapi. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.